Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Haleluya. Ni hivi inastahili kuwa katika hema la Bwana.
This is how it's supposed to be in the church.
Na unajua kwenye tulikuwa kutafuta dawa ya hizi nguvu.
And where we were to look for these powers.
Nani anataka kujua kwenye tumetoa hizi nguvu zimefanya hii kazi leo?
Who wants to know where we got the power of the job we did today?
Jana hatukuwa hapa, tulikuwa anga nyingine.
We were not here yesterday. We were in a different realm.
Kama unapenda kujua siri hii, utukute siku ya posho. Bwana Yesu asifiwe.
If you want to know the secret, come on Saturday.
Haleluya.
Praise God.
Musa amefanya huduma,
And Moses did a job.
nguvu zake alizitoa kwenye mlima
His powers came from a mountain, talking to God.
kuzungumza na Mungu. Na washangaa watu wanaoenda kuzimu
I'm always surprised with people who go to hell
kumwabudu aliyefungwa.
to worship the person who's in prison.
Ni vipofu, tunastahili kuwaombea.
They're blind. We have to pray for them.
Mungu uishe mahali pa kuinuka, tunakuja kwa neno lako. Tunaomba uwe pamoja nasi, utuwezeshe kunena ili neno lako lipate nafasi ya kutuondoa na kutufikisha. Tunashukuru kwa yote umekwisha kusema nasi. Tunaenda tu kujazia. Mungu tupe hekima, Mungu tuwezeshe, tusiongeze, tusipunguze. Uwe pamoja nasi kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Neno la leo
The word for today,
haiendi mbali na kazi tumeifanya ya mabarikio ya watoto.
it won't go far from the job we did blessing our child.
Na neno la leo
And the word of today
inataka kufanana kidogo na neno tulilishwa jana.
is going to resemble the word we got yesterday.
Jana tuliambiwa mambo 6 au 7 ambayo ni machukizo mbele za Mungu.
Yesterday we were told 7 things that God had.
Neno liliposomwa
When the word was read,
nimeshangaa
I was very surprised.
jinsi Mungu ni mmoja
The way God is one
ambaye anatumika siku ya posho na anatumika siku ya Mungu.
that works on Saturday and Sunday.
Tulisoma katika Mithali
We read in Proverbs 6,
6 mstari wa 16 hadi 19.
16 to 19.
Tukasoma 20,
We read 20.
tukaruka kwa mstari wa 20 mpaka 23.
We went to 20 to 23.
Wenye tulikuwa nao jana ni hapo.
The people who were here yesterday, is that correct?
Kwa hiyo hapo ndo tumelishwa, utasoma wewe mwenyewe.
You can go home and read. That's where our word from yesterday came from.
Utasoma katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi 14.
20.
Utasoma mengi, tutatafsiri kidogo.
We will read a lot, but we'll interpret just a little. Deuteronomy 28, 1 to
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake, na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa, wala si mkia, nawe utakuwa juu tu, wala huwi chini. Utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kufanya, usipomgeuka katika maneno ni waamurio leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kufuata miungu mingine na kuitumikia.
Verse 14.
Amen.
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 Kwa ajili ya muda tutaachia hapo.
Because of time, we will stop from there.
Tuongee kidogo kwa ajili ya neno hili.
Let's talk a little bit about this word.
Na kichwa cha neno, Baraka zinazokuwa juu ya mtu anayeshika amri za Mungu na sheria za Mungu.
And our theme today, blessing of a person who obeys God's commandments.
Ndiyo maneno ya Mungu yanasema hapa
That's what the word is telling us here.
kwamba tukikubali kuenenda katika mapenzi ya Mungu,
That if we obey and follow God's ways,
tukikubali kushika sheria zake,
if we obey and accept to follow his commandments,
yale yote aliyoyakataza tukakubali kuyaacha,
if we leave everything that he hates or he told us not to do,
tumetabiriwa hapa kwamba tutakuwa wabarikiwa.
we've been prophesied upon here that we'll be blessed.
Unaweza sema haya maneno wakati yaliandikwa sisi tulikuwepo?
You might say these words were written, but we were not there.
Maneno haya yameandikwa
These words were written
kwa kizazi kilichopita
in a previous generation
na kizazi kitakachokuja,
and for the future generation.
kizazi cha leo na vizazi na vizazi.
This generation today and more generations to come.
Wakati Biblia ilikuwa ikiandikwa,
When the Bible was being written,
kumekuwa maadui wengi wa Biblia.
there were a lot of enemies against the Bible.
Biblia imechomwa mara nyingi.
The Bible was burnt many times.
Waandishi wa Biblia wamejaribu kufungwa,
Bible writers were imprisoned,
wengine wakauawa, lakini kusudi la Mungu mpaka likatimilika.
and others were killed. But the will of God still happened.
Na mpaka leo hiki kitabu bado kinasumbua watu,
Until today, this book still disturbs a lot of people.
bado wangali wanachoma.
Some people are still burning it.
Na tumepata tangazo la mbingu
And we've had an announcement from heaven that let's pray a lot
kwamba tuombe sana na tununue vitabu kwa wingi, vitabu vya kizazi cha sasa
and buy books, more books. At the books of this Generation.
na vitabu tutakavyo vikabidhi watoto wakizaliwa,
And the books that we'll give to the future generation.
sababu library za Biblia zitaenda kufungwa.
Because libraries that have Bibles will be closed.
Hiyo ni mbingu imetuambia tukiwa kwenye maombi.
The heavens told us through prayer.
Wewe unayenisikia
The person who's listening to me
mahali hapa na utakayesikia neno hili kupitia vyombo,
here and people listening to us live,
nunua Biblia, nunua vitabu vya neno la Mungu.
buy your Bible or books that have the Word of God.
Wamama, vile mnavyonunua mavazi ya bei,
Mothers, the way you buy expensive clothes,
ukinunua nguo ya bei leo,
if you buy an expensive clothes today, buy a Bible too.
nunua na Biblia. Ningeweza kusema kama una mavazi ya bei 10, nunua hata Biblia 10 uweke hapo.
I would have said, if you have 10 expensive clothes, buy at least 10 Bibles and keep.
Na wababa ni hivyo mnavyonunua masuti,
And fathers, the same way you buy suits,
kumbuka kununua na mabiblia pia.
remember to buy Bibles too.
Nyimbo za wokovu,
Books of songs.
ukitafuta nyimbo ya wokovu kama hii niliyo nayo,
If you look for a book of songs like this one,
utatafuta library nyingi hautapata.
you will look through a lot of libraries and you won't find it.
Hii kitabu ya wokovu ni original,
This book is original.
ina nyimbo
It has songs,
nafikiri
I think 300, 360.
360. Ukitafuta kitabu hiki cha wokovu ya namna hii,
If you look for this kind of book, you'll be tired.
jasho itakutoka. Neno hili la Mungu
This word of God
ni kwa sisi tulioko,
is for us here,
kwa watoto wetu na watoto wao, kwamba tumheshimu Mungu,
for our children, and their children too. So that we respect or obey God,
tuenende katika sheria zake zote,
follow his ways and his commandments.
ndipo tutakuwa waheri, ndipo tutakapobarikiwa.
That's how we'll be blessed, or we'll have prosperity. That's how we'll be blessed.
Na tutakapobarikiwa, adui watakao tuwinda waje kutuua, waje kutushambulia, haijalishi utakuwa ni baba, haijalishi utakuwa ni mama, wewe ukija kunishambulia na kundi lako, ukija kwa njia moja, mutasambaratishwa na Mungu kwa njia saba.
And when we're blessed, enemies that will come after us, that will come to attack us, it doesn't matter you be a father, it doesn't matter you be a mother. If you come to attack me with your army, if you come in one way, you will be moving in seven ways.
Haleluya! Hili ni neno la Mungu ambalo liko linasema siku ya leo, wale waheri wanaosimama katika maagizo ya Mungu
This is the word of God that is telling us today. Those that follow the commandments of God,
ndio watakaobarikiwa baraka hizi
those are the ones that will receive this blessing.
katika shamba zetu.
In our ground or fields,
Kila kitu tunachogusa kitabarikiwa.
everything we touch will be blessed.
Je, umebarikiwa?
Are you blessed?
Unabarikiwa?
Are you blessed?
Ni kipi ambacho ni kigumu?
What is hard?
Mungu anasema hata magonjwa hayatatugusa.
God says that even sickness won't be able to come against us.
Maisha yako yako namna gani?
How is your life?
Angalia kwamba umeenda kinyume na neno la Mungu.
And look that you've gone against the ways or the word of God.
Nakusihi kwa kuwa tunakimbia na muda,
I'm telling you and I'm pleading with you because we are going with time.
nenda ukarudi ndani ya maneno haya
I want you to go back and go through this word and read them carefully.
ukayasome vizuri. Neno hili ni kama mlima.
This word is like a mountain.
Mlima uko na mbele,
A mountain has a forward,
na ukimaliza huku mbele kuna kule nyuma ya mlima.
and if you finish this forehead, there's a behind of a mountain.
Sasa kama hukubarikiwa,
If you were not blessed,
kuna maneno yamesemewa
there's words that have been told here,
kuanzia mstari wa 15 na kuendelea.
starting from 15, continuing.
Watusomee kidogo 15 mpaka 17 tusikie.
Let's read just a little bit from 15 to 17.
Hii ni kinyume ya baraka zilizoandaliwa kwa wanaokubali kuenenda katika amri za Mungu
After the blessing of the people who obey or accept to follow the commandments of God, the commandments and rules of God.
na sheria za Mungu. Tusomee 15 ufikishe 17.
Please read 15 to 17.
Lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako,
Usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana
If you will not listen to the voice of the Lord,
usiangalie kuyafanya maagizo yake
na usiangalie kuyafanya maagizo ya Mungu
yote na amri zake
pamoja na Zake
nikuagizazo hivi leo,
ambazo Mungu anatuagiza hivi leo,
ndipo zitakapokujia laana hizi zote
kinyume itakuwa laana hizi zote, nazo zitafunguliwa milango na kutupata.
na kukupata. Utalaaniwa mjini,
Mjini mwako utalaaniwa,
utalaaniwa na mashambani,
hata shamba zako.
litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
Ni huzuni.
It's sad.
Fikisha 17 tu,
Ndiyo,
Please read to 17.
wengine mtaendelea kusoma.
You will continue at home.
litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Amen.
Amen.
And it will happen if you will not listen to the voice of the Lord your God, by being careful to do all his commandments and his statutes, which I'm commanding you today, that all these curses will come upon you and overtake you. You will be cursed in the city and cursed in the field. Your basket and your kneading bowl will be cursed. Amen.
Hapa tungesema Mungu atuhurumie,
We would have said, God forgive us.
sababu si kila neno tuseme amen,
Because it's not every word that we have to say amen.
si kila neno tungesema Bwana Yesu asifiwe, sababu hapa ni huzuni kwa wale ambao hawatakubali kuenenda katika sheria za Bwana.
Not every word that we have to say praise God. Because this is sad for the people who won't obey or accept to follow his commandment.
Mpendwa, ni kwako na kwangu,
Brethren, it's you. It's for you and me
uangalie ni njia gani unataka kuifuata,
to see which way you want to follow.
inayotuletea baraka
Is it the one that brings blessing
ama inayotuletea laana.
or the one that brings curse?
Watusomee kitabu cha Mathayo
Let's read Matthew
19 mstari wa 18 tufike kwa 20.
19, 18, verse 18 to 22.
Amwambia, zipi?
Ndiyo.
Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mtakatifu ama mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Amen.
Amen. Tunasoma kwa lugha moja sababu ya kufupisha.
Let's read in one language so that we can make everything short.
Maneno ambayo mchungaji ametusomea
The word that our pastor read
ni maagizo ya Mungu, ni sheria za Mungu.
is a promise or commandments, rules that we receive from God.
Huko kwa Waisraeli,
For the Israel,
ukienda kwa Walawi,
if you go to the Levites,
ukienda kwa hivyo vitabu vya Agano la Kale, wamepewa maagizo mengi ambayo ulimwengu wa sasa hatuwezi.
if you go to the books in the Old Testament, they were given a lot of rules that us today we cannot follow.
Kwa Agano Jipya
In the New Testament,
tumepewa haya machache.
we were given just a few.
Huyu kijana alijidai mimi ni Mkristo, akaenda kwa Yesu akamwambia, Bwana, nifanye nini ni urithi uzima wa milele?
This young man said, I'm a Christian, and went to Jesus and said, Jesus, what can I do to inherit the heaven?
Ndipo akaanza kumhadisia hizi habari.
And that's when he started telling him this story or this news.
18 akamwambia, zipi?
18. He told him,
Yesu akasema, ni hizi, usiue.
Jesus said, it's these ones. You shall not murder.
Kuua kuna aina nyingi.
There's a lot of differences in murdering.
Hapa ndo nimesema neno la leo limefanana na neno la jana.
That's why I say that what today resembles the what we received yesterday.
Kasema mpango wa Mungu ni mkubwa.
The plan of God is great.
Usiue.
You shall not murder.
Kuua tunajua kuua nini.
What do we know about killing or murdering?
Usizini.
You shall not commit adultery.
Usiibe.
You shall not steal.
Tunaiba hatuibi?
Do we steal or we don't?
Kanisani tunaiba ama hatuibi?
Church, do we steal or not?
Tunamwimbia Mungu ama hatumwimbie Mungu?
Do we steal from God or not?
Tulipokuwa watoto tuliiba, hatukuiba?
When we were young, did we steal or not?
Tulishaungama hivyo vyote?
Have we asked for forgiveness for all of this?
Kama ulishaungama, Mungu akubariki.
If you repented, may God bless you.
Watu wengi wamepitia njia mbalimbali,
A lot of people have gone through different ways.
hizi sheria zimewagusa,
These rules have touched them.
lakini heri kama umetubu.
But it's great if you repented.
Usishuhudie uongo
You shall not bear false witness
kwa vijana na watoto.
for the youth and young children.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Honor your father and your mother,
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
and you shall love your neighbor as yourself.
Yule kijana akasema, hizi zote nimetimiza, sijazini,
That young man said, all of these I have done. I did not commit adultery.
sijaiba, sijafanya kitu chochote kwa hii.
I did not steal. I did not do anything you say.
Yesu akasema, umefanya vema.
And Jesus said, it's great. You've done great.
Akakuja tena akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu,
He came again and asked him. He told him, if you want to be perfect,
nenda uzisha
go and sell
mali zako zote na uwagawie maskini.
what you have and give it to the poor.
Hii neno ikamshinda huyu ndugu.
That person failed to do that.
Akageuka nyuma amekasirika na kwenda.
He went away sorrowful.
Leo angalia moyo wako, unasimama wapi na Bwana?
Today, look at your heart. Where are you standing with God?
Unasimama upande wa baraka
Where are you standing at a part of blessing?
ama umesimama nyuma ya mlima kwenye laana?
Or you're standing behind the mountain where you're cursed?
Mungu amesema nasi, angali kwenye kiti cha neema.
God has talked to us. He's still at a mercy chair.
Njoo mpendwa, tuombe kwa pamoja.
Come and we pray together.
Tunamaliza neno la leo.
We are going to finish our word today.
Yale yamebaki tutayaongea siku nyingine,
Others remaining, we will teach them next time.
sababu tungali na muda.
Because we still have a lot of time.
Mungu amesema angali kwenye kiti cha neema, ina maana kesho hajakuja,
God said he's still on the mercy chair. Meaning that tomorrow
na kama akikuja heri yetu,
he hasn't come. And if he comes, good for us.
sababu kama tutakuwa, kama atakuja tuko safi,
Because if he comes and we're clean, it will be great.
ni heri. Nina huzuni moyoni mwangu ninaposikia mabomu yanavyoripuka huko,
I'm very sorrowful when I hear bombs in other countries.
ninavyosikia tetemeko la ardhi huko,
When I hear earthquakes from other countries.
ninaposikia watu wanavyokufa huko Kongo,
When I hear people dying in Congo.
nikisikia jinsi wanaopigana vita wanavyouana wao kwa wao wanajeshi,
When I hear them fighting against each other.
maelfu, mamia.
Thousands, hundreds.
Ninaumia sana moyoni mwangu.
I feel very sorrowful.
Je, hawa watu wamekufa?
These people, did they die?
Je, wameenda wapi?
If they die, where did they go?
Walipata muda wa kutubu?
Did they get time to repent?
Ninaumia moyoni mwangu mpaka ninaposikiliza habari,
I'm very sorrowful that when I hear the news,
mke wangu ananishangaa sana,
my wife is always surprised.
ananiuliza, unawajua?
She asked me, do you know those people?
Ninawajua sababu ni watoto wa Ibrahimu.
I know them because they're the children of Abraham.
Wanapokufa bila kupata muda wa kutubu, wanapotea, hatutawaona tena.
When they die without repenting, they get lost and will never see them again.
Ndiyo maana mpendwa, tengeneza maisha yako, bado muda ungalipo, bado ungali unapumua.
That's why, brethren, repent, cleanse your life. We still have time. You still have life.
Usiseme nitatengeneza kesho, ili uandae mazingira mazuri ya watoto wako, ili uandae mazingira mazuri ya kesho.
Don't say, I will repent tomorrow. So that you can clear your environment for your children. So you can clear your environment for the future.
Mama aliyetuaga amesema, hapa duniani tu wapitaji, lakini kwetu ni mbinguni, makao ya milele ambako hakutakuwa kufa.
The mother that said bye to us say, on the earth we are just journeyers, but we're just travelers, but our home is heaven. That there would be no death.
Mpendwa, tamani kuishi maisha ya milele.
Always yearn to live eternally.
Tunataka kuomba, tunataka kuomba.
We want to pray. We want to pray.
Yale yote yameenda vibaya wakati umepita,
Everything that went the wrong way, let's tell God, forgive me.
tumwambie Mungu, nisamehe, niliyatenda bila kujua, huu mwili umenidanganya, lakini nataka nianze safari mpya.
I did that without knowing. My body lied to me. But today I want to start a new journey.
Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe.
Praise God. Praise God.
Kanisa, tusimame tumuombe Mungu.
The church,
Kila Kila mmoja mahali alipo asimame na kumwambia Mungu.
Everywhere you are, just stand up and tell God.
Ni wewe unajua maneno utamwambia Mungu.
You're the only one who knows what you're going to tell God.
Sitaki laana, nataka baraka.
I don't want a car. I want blessing.
Ndani ya nchi hii nimepewa, hata na watoto wangu wakabarikiwe.
In this country that I've been given, even my children should be blessed.
Tunataka chukua dakika 5 za kuomba.
We are going to take only 5 minutes.
Kila mmoja ataomba.
Everyone will pray.
Twende kwa maombi.
Let's go to prayer.
Mungu Baba uishie mahali pa kuinuka, tumesikia neno lako la baraka.
Mukama Katonda tewaliwo kwenkana gwasinga gwe Kabaka w'abakabaka.
Kinyume ya baraka ni laana, tena laana mbaya, tena laana mbaya.
Tukwebaza ku lw'ekigambo kino ky'otuwadde Mukama Katonda wange. Laba Katonda otuwadde Kabaka w'abakabaka, tuwalwa omukisa Mukama Katonda wange, naye bwe tuba Mukama Katonda wange, tulina
Bali Mungu wetu mtakatifu, kanisa nzima tumesimama kujiombea, utusamehe yale yote tuliyoyatenda yakakuchukiza.
Leka osobola okutukuza Kabaka, leka osobola okuyitira Mukama Katonda wange, tewaliwo kwenkana Mukama Katonda, tewaliwo gwasinga bonna.
Milango ya magonjwa ikafunguka, milango ya laana ikafunguka, balaa na mikosi vikafunguka. Baba, tunaomba utusamehe.
Leka gw'osobola okutandika nange osobola okununula bonna.
Samehe kila mmoja, samehe kila mmoja, samehe kila mmoja, samehe kila mmoja.
Leka gwe Mukama Katonda wange osobola okutukuza. Waliwo ebibi byenkola ebitakusaana, waliwo ebibi byenjogera ebitasaana, waliwo Katonda n'emisango mingi byonna Mukama Katonda wange.
Tunakataa laana, tunakataa laana, tunakataa laana, tunakataa mikosi, tunakataa balaa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Leka osobola okusaasira mu linnya lya Yesu Kristo gwasinga byonna. Leka gwe Kabaka w'abakabaka obulamu bwange obeere mukisa, leka obulamu bwange obeere mukisa mu linnya lya Yesu Kristo gwasinga byonna.
Mungu tunaomba rehema, Mungu tunaomba rehema, utusamehe, tuanze ukurasa mpya katika maisha yetu.
Leka gw'osobola otandika nange bujja, leka gw'osobola okutandika nange bujja.
Baba, ukija parapanda ikilia, niwe wa kwanza kuisikia.
Otandike Kabaka w'abakabaka, tewaliwo wakwenkana Mukama Katonda wange.
Haleluya! Asante Yesu kwa neno lako.
Leka gwe Kabaka w'abakabaka osobola okunokola obulamu bwange.
Acha neno lako liendelee kuwa Mungu wetu, mwalimu wa maisha yetu.
Leka obulamu bwange busobole okubeera omukisa Kabaka w'abakabaka.
Tunaomba msamaha, ninaomba msamaha mbele zako, ninaomba msamaha, na kila milango iliyofunguliwa ya laana ishindwe na kuregea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Leka obulamu bwange busobole okubeera omukisa gwa Katonda. Kabaka wange obulamu leka sijja kusobola gwasi. Leka gw'osobola okusobozesa Kabaka w'abakabaka.
Asante Mungu kwa kuwa umetusikia na umetusamehe.
Leka gw'osobola okusobozesa gwasinga byonna.
Tunaomba hayo machache, mengi yatoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Tewaliwo wakwenkana Nasabira
Kwa kwenda kumaliza, nataka niwape kazi watumishi wa Mungu.
With us finishing, I want to give that a job to the servant of God.
Kama kuna mlango wowote umeona umefunguka, kama kuna shida yoyote unayopambana nayo isiyoisha, kama ni magonjwa, kama ni mablokaje ya maisha, piga hatua watumishi wa Mungu wakuguse, ili tuweze kufunga hiyo milango ya shetani iliyofunguka, hiyo milango ya laana na balaa iliyofunguka, ili tuanze ukurasa mpya wa baraka za Mungu.
If there is a door that you see that was open, if there is a wall that you're fighting, if it's sickness, if it's blockages of life, I want you to take a step so that you can be prayed, so that we can close all those doors, all those doors of curses that were open, so that we can start a new journey of blessing.
Karibu mpendwa, karibu kama upo, na ndio muda wa kuombea hata na wagonjwa.
You're welcome, brethren. You're welcome, brethren. And this is the time to pray for the sick.
Karibu watumishi wa Mungu, karibu watumishi wa Mungu, tuwaombee watoto wa Mungu.
Welcome, my fellow pastor. Welcome, my fellow pastor. So that we can pray for these children of God.
Tuseme Mungu, watoto wako wameomba msamaha, wanataka waanze ukurasa mpya.
So that we say, God, your children have repented. They want to start a new journey.
Kama wewe ni mgonjwa wa magoti, usimame tu, hamna shida.
If you are sick, you can just stand up.
Kama hauna matatizo na magoti, wewe piga magoti gisi Roho wa Mungu anakuagiza.
If you are able to kneel down, you can kneel down the way the Spirit leads you.
Karibu paza sauti.
Please raise your voice.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwa Nazareti, wewe ni Mungu usiyepungukia mwanadamu, wewe ni Mungu wa kweli.
The servants of God, please let's go around them.
Tizama, tumekuwa mbele yako, tizama watoto wako wamekuwa chini ya msalaba wako, bali wanahitaji neema, wanahitaji kuwaponya, wanahitaji kuwashughulikia katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Kuna wengi wamepungukiwa na imani, lakini najua kwamba imani pasipo mapendo haizuru kitu. Katika jina la Yesu Kristo tunajua kwamba wewe unawajua na kuwatambua. Wanahitaji msaada kutoka kwako, wanahitaji kuwashughulikia, watendee makuu na maajabu. Onekana wewe ni Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji uponyaji kutoka kwako. Wewe peke yako shughulika na kutendea walio wako. Sema wengi wamekuwa wadhaifu wa roho na mwili, na wengine wanahangaika usiku na mchana hawalali, na wengine wamekuwa na shida za magoti, na wengine wamekuwa na shida ya viuno, na wengine tumboni, na wengine kichwa, na wengine vifua, na Na wengine mgongo. Baba, tunahitaji peke yako Yesu kushughulika na kutenda. Wanahitaji kuwagusa, wanahitaji kuwaponya. Acha Roho Mtakatifu ndiye anayeponya mwanadamu pasipo kujua. Wewe una shindano za kila aina, tunahitaji kushughulika na kutenda. Onekana wewe ni mponyaji mwema. Tangia kale uliponya magonjwa za kila aina, viziwi walisikia, viwete walitembea, wenye kuwa na ukoma walitakasika. Naomba kutakasa watoto wako, naomba shida na matatizo wanayo ipate kuisha katika familia zao. Tunahitaji uwezo kwa nguvu zako, shughulika na kutenda. Onekana wewe ni Mungu usiyebadilika, onekana wewe ni Mungu wa kweli. Acha Roho Mtakatifu apate kumiminika ndani yao, apate kuleta uponyaji. Ni wewe peke yako Yesu ushughulike. Hata mwanamke ule alipokuwa na ugonjwa wa miaka 12, lakini aligusa upindo wa nguo wako na akapata kupona. Na tunajua kwamba wengi wanateseka, wengi wamekuwa na shida na matatizo mbalimbali, Baba, na mawazo mbalimbali, lakini wanahitaji waponye, washughulikie na kuwatendea kama jinsi ulivyotendea tangia kale. Najua kwamba uwakumbuke kwa kuwa ni wadhaifu wa mwili na roho. Peke yako Yesu tende kama jinsi ulivyotendea wengine, lakini tunahitaji baraka na neema ni kwako. Hakuna mahali pengine pa kupata baraka pasipokuwa ni kwako. Tenda makuu na maajabu na kuonekana wewe ni Mungu usiyeshindwa na kuonekana Mungu wa kweli. Ni katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Amen.
Amen. Thank you so much.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Mungu ambariki kila mmoja. Shukuru kwa huduma zote umetenda juu yetu.
May God bless everyone.
Tulikusihi nawe umesikia, ukasema uko mahali hapa. Tunaamini umetenda mengi. Tunaenda kuwaleta wale wagonjwa ambao wako mbali na karibu, tukimleta Mama Cecilia, tukimfungulisha katika vifungo vile vya magonjwa kwa jina la Yesu. Kila milango iliyoinuka ya mateso na magonjwa, jina na uregee kwa jina la Yesu. Baba, tuma malaika Mungu aende kumgusa mama huyo. Tunakumbuka na wengine waliotuma mahitaji. Tunakumbuka wale wazazi wamezaa ambao hawajapata muda wa kuja kanisani. Tunawaombea Mungu mahali walipo, faraja, ulinzi na ukingo. Mungu, tunakataa shetani kupata milango ya kuwatesa na watoto wao, bali Mungu wende uwakute, uwaguse. Na wengine ambao ni wazazi wetu wazee ambao wamekumbwa na magonjwa ya siku nyingi, Mungu, wote ni viungo vya kanisa hili, wote ni watoto wa Ibrahimu, nenda uwaguse. Mungu, bariki kila mmoja aliyesikia neno lako. Neno hili Baba iwe chanzo cha mafanikio na mabarikio. Kila milango iliyokuwa imefungwa kwa watoto wako, Mungu fungua kwa jina la Yesu, kwa watumishi, kwa wajakazi, kwa vijana, kwa wasichana, kwa wamama, kwa wababa wote na watoto wadogo. Acha baraka zako zianze kumiminika. Naomba Mungu, linda kanisa lako, tusiweze kurudi nyuma. Nyuma ni pabaya, nyuma ni kwenye laana na mikoshi, bali Mungu tuendelee kukupendeza. Inua mnara mrefu ndani ya mji huu, walio mbali na karibu waje Mungu kukuabudu na kukusujudu. Tukikumbuka wale waliozimia mioyo, nenda uwakute na uwarudishe, na wale bado wanakaza mioyo, nenda uwalete uwarudishe. Tunaomba ya machache kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Basi Mungu atubariki
May God bless you.
na Mungu ambariki kila mmoja. Amen.
And God bless everyone. Amen.
Kanisa, tuseme nini kwa mtumishi wa Mungu?
Shengero, tuvuga iki ku mukozi w'Imana?
Mungu ambariki kama alivyotubariki, vile vile na sisi tunasema Mungu ambariki.
Imana imuhezagire. Natwe tumubwire Imana imuhezagire.
Asante Yesu, amen. Asante Yesu. Asante Yesu, amen. Haleluya, amen. Twakushukuru, amen.
Byose twongeye kuza imbere yawe Mwami, dukenguruka mu byiza byose Mwami wadukoreye kuva dutanguye. Mwami, twagusabye uturongore, udukingire Yesu Kristo, udukomeze mu majambo yawe Yesu Kristo. None Mwami wabikoze, dusozeye amahoro twese Mwami, kandi turi mu munezero ukwiye bivanye n'ijambo ryawe Mwami twumvise kuri uyu munsi. Mwami, hezagira ishengero ryose, gendana nabo Mwami aho bagiye kugenda mu mihira yabo, aho duca hose Mwami. Satani ntashima nuko dushika muhira amahoro, ariko Mwami ko turi kumwe nawe turizeye kugendana natwe. Marayika bawe bera ba Mwami bongere bamanuke badukingire inzira zose Mwami, y'amaraso yawe adukikuze, imiduga yose tugiramo Yesu Mwami uyikikuze n'amaraso yawe. Ndetse hariho n'abagenda Mwami kure muri Fredericksburg, turasabye Mwami ugendane nabo, ubarinde Yesu Kristo, aho baca hose ubarinde, marayika wawe atangurire abaje imbere nabo bakurikire, bafukwe n'amaraso yawe Yesu Kristo. Mwami ugendane n'abagiye muri gisagara, inzira zose turazikweretse, porogaramu yose Mwami y'ishengero turayikweretse, tutibagiye Mwami igikorane cy'iyi misore Mwami yawe, ushishikare kubakomeza, ushishikare kubaha ubushobozi kugira ngo Mwami ibyo wateguye byose bigende neza. Urakoze Mwami kuri kumwe natwe, kandi usigarane n'abasigaye ngaha, abagenda gutegura indirimbo Mwami, ibikorwa byawe bigenda imbere. Urakoze Mwami muri byose, tubisabye tubyize ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu sangira Mpwemu Yera ibane natwe twese ibihe bidashira. Amen, amen.
Tusalimiane, tusalimiane.